Mpendwa unayenifuata, nipenda kuongea tena kuhusu neno uvumilivu. Watu wengi wakijiuliza uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni kungojea wakati, kungojea wakati. Ingawaje naweza kuwa nimeahidiwa kitu, lakini nikisema sababu nimeahidiwa lazima nipokee hapo hapo. Naweza kuahidiwa leo napata kesho. Naweza kuahidiwa leo napata nyuma ya mwezi mmoja. Naweza kuahidiwa leo napata nyuma ya miezi 3. Naweza kuahidiwa leo napata nyuma ya mwaka mzima. Inawezekana. Tunaweza kuahidiwa na Mungu, tunaweza kuahidiwa pia na watu. Lakini kitu gani kitafanya twende kupokea kitu hicho? Kama kweli tumeahidiwa na nguvu ya uzima au tumeahidiwa na watu wazima? Sababu tunajua kwamba ahadi ya kweli ni ahadi inayopanwa na alicho nacho na aliye na moyo wa kutimiza ahadi hiyo. Wa kwanza ni Mungu. Mungu anaahidia watu wake mara kwa mara, kabla hawajafikia anawatia moyo, anawaambia msiogope, kesho na kesho kutwa hii jambo na ile jambo itatokea. Kesho na kesho kutwa ninyi mtafanyika kuwa. Lakini wakati utafika, ndio wakati wako wa kufika. Kama kuna mtu mwingine alipita mbele yako naye amefanikisha, hii ni wakati wake umefika, kama gisi Bwana alivyomwahidia. Lakini wewe lazima ungojee na uondoe pupa ndani, ili wakati wako nao ufike. Nikisema ili tutokee kuwa na kufanyika kuwa ni kwa wakati wetu. Hatuko katika mashindano na mtu, hapana. Maisha yetu siyo mashindano, safari yetu siyo mashindano, na hatupokei kitu ili tushindanishe na mtu, lakini tunapokea kitu ili tutukuze jina la Mungu. Tuseme Mungu ana uwezo wa kututoa fasi na uwezo wa kutuinua fasi. Kumbe kile ambacho Mungu anaweza kufanya na wengine, pia hata sisi anaweza kufanya na sisi. Mungu anaweza kuwatoa watu sehemu, anawainua, na sisi pia anaweza kututoa sehemu, anatuinua, lakini hiyo anaifanya kwa wakati wake na jinsi apendavyo. Tukubali kungoja wakati wa Mungu, tukubali pia kuvumilia. Tutakapotembea hivyo, tutaona mkono wa Mungu kwa nguvu, lakini tukiepuka na kushindwa kuwa na uvumilivu, tutaharibikiwa. Nakusihi na ninakuomba na ninaamini kwamba umenisikia, utaenda kupokea. Uishi kuvumilia, uache pupa na usitumie njia ya karibu karibu, ili ujipe mwenyewe na ili ujisogeze mwenyewe, lakini ngoja wakati. Bwana atakusogeza na wakati wake ukifika itakuwa nzuri sana kuliko. Mungu akubariki. Amen.